Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanasha Donna Oketch, Zari the Boss Lady, hawa ni baby mamas wa Diamond Platnumz, na leo hii ni birthday party ya Tiffah Dangote, mtoto anayependwa sana na Diamond Platnumz, yani anaitwa Roho ya Dangote. Tunaona hata mama Dangote na mposti Tiffah na kusema birthday roho ya Dangote. Sasa basi ni kwamba kitu ambacho kimetokea ni kwamba Zari ameweza kuwa disappointed na Diamond kutohudhuria birthday ya mtoto wa Tiffah. Labda inaweza ikawa ni bitter, inaweza ikawa ni chungu sana kwa Zari kumeza, lakini kwa Tanasha ikawa ni sukari, ikawa ni sugar. Hii inakuja kwa maana moja tu kwamba kwa mambo yote ambayo yaliweza kutokea hapo hapo nyuma, na pia tunaona the way ambavyo Tanasha Donna Oketch pamoja na mwanaye wamezidi kufanya mambo yao kimya kimya, maskini ya Mungu, pasipo kupata support yoyote, na wanaonekana ni wanyonge sana kwa Diamond, lakini Mungu anawalinda na pia anawapa baraka. Lakini sasa inaonekana Tanasha Donna Oketch kafurahia Zari na pia kupitia yale yale maumivu ambayo anakuwa ameyapitia kila siku, kwa sababu tunaona the way ambavyo team Zari pamoja na team Tanasha wamekuwa wakirushiana maneno kila siku kicha, na lolote lile ambalo wanafanya Tanasha, tunaona team Zari wamekuwa wow, unafanya nini, unakosea sana, hauna mvuto, hauna hiki, hauna hiki. Ni kwa sababu tu wao wanajiona ni super power kwa Diamond, yani wanajifanya ni super na pia wanajiona ni recognized sana kwa Diamond, yani wenyewe wanajifanya kwamba wao ndio wenyewe pasipo kuona upande mwingine. Kumbe Diamond anawachora tu, kwa sababu kitendo cha kudemand kwamba Zari inabidi afanye kila kitu na Diamond, lakini wanasahau kabisa kwamba Tanasha naye pia ana demand hiyo hiyo kama anayofanyiwa Zari. Unaona? Wakati Diamond anawanunulia zawadi Tiffah pamoja na Nillan, rohoni kiliko kitu kinamuuma kwa sababu anakumbuka Naseeb Junior naye pia anatamani kupata zawadi kama hizi. Lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo tena, atafanyaje? Asipofanya hivyo watoto atawapata. Kuna kesi mahakamani inasemekana kwamba Diamond pamoja na Zari wanagombea watoto. Kitu hicho ni cha siri mno, ni ndani ya familia, na inasemekana kwamba Babu Tale alifanikisha jambo la watoto wale kuwa wa South, japo pasipo kufahamu kwamba alichokuwa anakifanya kilikuwa kina madhara baadaye. Lakini anafanya haya yote Diamond sio kwamba ana mapenzi sana ya dhati kwa Zari, hapana, bali anafanya haya yote kwa ajili tu ya kuweza kuvutia mashabiki zake. Kwa lolote atakuwa analifanya basi ilionekane ni jema zaidi. Lakini hafanyi haya yote kwa sababu Zari ni special sana kuliko Tanasha Donna Oketch. Ameamua kuingia risk ya kuwa karibu sana na Zari kwa ajili tu ya kuwa karibu na wale watoto, lakini content kubwa ni watoto, wala sio Zari. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch anafurahia haya yote kwa sababu Zari haelewi chochote, na kuna content nishai kuwekeaga hapa kwamba Zari anatumika, yani Zari anatumika kibiashara, yani anatumika in business way, not in family way. Yani anatumika kibiashara kwa sababu hakuna mapenzi ya dhati hapa, ni uongo mtupu, kwa sababu tunaona Diamond wakati akiwa na Tanasha tunaona hakuna mambo ya endorsement, hakuna mambo ya nini, tunaona tu ni fans, fun things, kwa tunaona wanaenda element, tunaona wanaenda wapi, wanafanya mapenzi yale real. Lakini akiwa na Zari tunaona yako mahusiano ya kibiashara zaidi. Kwa hiyo Diamond anafanya mambo yake kwa kutumia akili kubwa sana kumtumia Zari kibiashara. Nadhani anapenda sana sente, sente kwa Kiganda, pesa kwa Kiswahili. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye anapenda, anajali sana material things pasipo utu, humanity, kwa sababu hajali yanayotokea, yeye anachojali tu ni pesa inayoingia.
au sio? Kwa hiyo tunaona Diamond ameweza kununua Rolls Royce, Zari naye pia akaweza kumpongeza na kusema asante kweli rangi ambayo tulikubaliana kwamba ununue. Kwa hiyo anafanya yote hayo kwa ajili ya kumridhisha Zari. Tunaona aliweza kupiga picha kwenye Escalade, lakini leo lilotokea ni kwamba ameshindwa kuhudhuria. Ameshindwa kuhudhuria kwenye birthday party ya Tiffah, kitu ambacho kinamfanya Tanasha afurahi, asema kwamba jamani, kumbe sio mimi tu, hadi upande wa pili yanawatokea. Oh, safi sana, kwa sababu nao pia wana deserve kupata kauchungu kidogo, japo hawezi kunifikia mimi. Tunaona lolote analolifanya Tanasha Donna Oketch na struggle sasa hivi. Kuna EP, kuna EP nyingine ambayo Tanasha anataka kuitoa na 87% iko tayari. Akaweza kuposti picha kwenye lift na wao timu Zari wakaweza kumposta kusema kwamba shida yote ya nini, amenyoa kipara na vitu kama hivyo. Nishakuwa katika channel hii, au sio? Na tunaona kabisa kwamba Tanasha yeye ameamua sasa kuongeza mvuto, na mvuto sasa hivi unaonekana kuwa bomba. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kimeweza kumzuia Diamond kuweza kuelekea kule South Africa. Japo haijawa ni sababu ya kuthibitishwa wazi, lakini inasemekana ndio tetesi ambazo zipo ambazo zinamfanya Diamond kushindwa kufika kule katika birthday party ya Tiffah. Mambo yamezidi kuwa mengi, anapiga video call, lakini haimaanishi kwamba inaweza ika cure all the pains ambayo inamkuta Tiffah, kutibu yale maumivu ambayo yanamkuta Tiffah, kwa sababu tunaona anaweza kuongea kwamba oh, hii inamfanya akili ya Tiffah kuwa yani mentally anakuwa hayuko okay. Ni vitu ambavyo vinamfanya Tiffah ajisikie vibaya, lakini wanasahau kwamba naye pia kuna mtu mwingine naye pia ana haki kama walionayo wao. Na isitoshe ni kwamba Diamond ni msanii mkubwa sana mwenye pesa nyingi mno, na East Africa hakuna artist mwenye pesa kama Diamond, na hakuna artist East Africa ambaye mwenye fame, mwenye umaarufu kama Diamond, na hakuna artist East Africa ambaye mwenye mafanikio kimuziki kumshinda Diamond. Kwa hiyo Diamond amekuwa ni content ambayo kwa sababu ana vitu, ana content, ana umaarufu, ana pesa, ana kila kitu. Ndio maana wanakuwa wanagongana. Tunaona huku wanazungumza lao, huku wanazungumza lao, kwa sababu wanashindwa. Kwa hiyo kilichotokea leo, Tanasha Donna Oketch wamefurahi, na imani hata pia naye Naseeb Junior, although naye pia atakuwa amefurahia kwa sababu na mambo ambayo yanatokea. Basi kumbe na wao pia papa ameshindwa kuhudhuria. Oh, safi sana. Kwa hiyo vitu vimekuwa bomba, imekuwa level. Kila mtu amekuwa akipambana na mambo yake mengine. So dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media kila siku. Hapa hapa tutakuwa tunarudisha content kali zaidi. Asante.